Na amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, hatamki kutokana na mapenzi ya nafsi, hakikuwa hicho anachokitamka ila ni wahyi anaojuzu. Basi dalili yetu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu bora ya mazungumzo na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu ambao ameuweka amana katika maneno na matendo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapotei ila mwenye kuviacha kando na akatenda bid'a zenye kukhalifiana navyo. Zinarudi hukumu zote za kisheria kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Yeye ndo mwenye kuweka sheria na yeye ndo mwenye kuweka wazi. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, tumeteremsha Qur'ani kwako wewe ili uweke wazi watu walichoteremshiwa na uenda wao wakafikiri. Kuteremsha kunatokana na Mwenyezi Mungu na kuweka wazi kunatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni kutokana na sisi kufikiri, na kwa huku kufikiri na kujifundisha inadhihiri hukumu ya Mwenyezi Mungu katika mambo na matukio juu ya waja wake. Na huku kudhihiri huwa kukawa ni kwenye kufahamiwa kutokana na nasi, kufahamiwa kwa kukata au kwa kudhania, au ni kwenye kufahamiwa kwa kuishiria na kwa lazim. Anakokufahamu mwenye kujitahidi baada ya kutoa uwezo wake katika kujitahidi. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye mamlaka katika nyinyi, na mkigombana katika jambo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Amara ta'ala bi ta'ati Allahi wa rasulihi fima bayyana min al-ahkam bil-amal bimuqtada bayanihima bila tanazu'in. وعندما يحصل التنازع في غير ما بين حكمه أمر برده إلى الله والرسول بتوفيقه بما بيناه. وهذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ حينما بعثه إلى اليمن، فسأله: كيف تقضي إذا عرض لك قضاء؟ قال معاذ: أقضي بكتاب الله. قال صلى الله عليه وسلم: فإن لم تجد في كتاب الله؟ قال: فبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: فإن لم تجد في سنة رسول الله ولا في كتاب الله؟ قال: أجتهد رأيي ولا آلو. فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم صدره وقال: الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله لما يرضي الله ورسوله. فقوله صلى الله عليه وسلم: فإن لم تجد بعد قول معاذ فبسنة رسول الله إشارة إلى أن هناك أحكاما لم يبينها الكتاب ولا سنة صراحة، وإن كانت فيهما الإشارة إليها، والمجتهد يبذل طاقته في طلب معرفتها، فإما بالقياس وإما بغيره، ولا يكون اجتهاده بالرأي المجرد عن الدليل، بل باكتفاء الضوء من الكتاب والسنة. Ameamrisha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake katika lile walioweka wazi katika hukumu, kwa kutenda mahukumilio ya kuweka wazi kwao, basi ni ya kugombana. Na wakati kunapatikana kugombana katika lisiokuwa ambalo wameiweka wazi hukumu yake, amaamrisha kulirudisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume kwa kuliwafikisha na lile waliloliweka wazi. Na haya ndo maana neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muadhi wakati alipompeleka al-Yaman, akamuuliza, vipi utahukumu itakapokuzukia hukumu? Akasema Muadhi, nitahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitokuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Akasema Muadhi, Nitahukumu kwa hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitokuta katika hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu wala katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, akasema Muadh, nitajitahidi rai yangu wala sitofanya taksiri. Akapiga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kifua cha Muadh na akasema, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemwafikisha mjumbe wa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye lile linalomridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi neno lake Mtume sallallahu, je, ukitokuta baada ya neno la Muadhi nitahukumu kwa hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni ishara kwamba ziko huko hukumu ambazo hakikuziweka wazi kitabu wala hadithi kwa uwazi, na kujapo patikana ndani yao kuzishiria, na mwenye kujitahidi anatoa uwezo wake katika kutaka kuzijua, ima ni kwa kiasi, ima kwa kisichokuwa kiasi, wala hakui kujitahidi kwake ni kwa rai yenye kutakashwa na dalili, bali ni kwa kufuata mwanga kutokana na Qur'ani na hadith. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.